Merci beaucoup. Na ile nyimbo pale ni ya kwake na producer wa ile nyimbo ni Jumpy on the beats, eh? Le Doc Raison. Hey, mzee wangu mimi namkubali sana, big up sana mzee wangu eh. Wewe na Kenny mko watu wangu nguvu sana. So acha tuendelee directement parce que naona niwakia na tu quelques minutes na tumalize emission yetu. So mzee, karibu sana ni.
Nimeshakaribia, nashukuru.
Ushakaribia hapa deja. Tuko mwa emission Talent Pure na mimi hapa ni Nel Neddy, sijui mwenzangu ni nani.
Kwa majina,
Sogelea microphone.
kwa majina naitwa Destin Wenga.
Ndio.
Bon, tunashirikiana na msanii wetu ambaye anaitwa Tonny B TGM,
Tombi.
Tonny B TGM,
Ongeza sauti.
ambaye tunajiunga pamoja ili tuangalie talenti yake inafikia wapi, kwa sababu alisema anajisikia kuimba na anasema ya kwamba anahisi ya kwamba talenti yake itamfikisha mbali.
Ndio. Okay. Ana ile uwezo. Ah.
Ndiyo maana tulisema tuungane pamoja, tuangalie sisi tutafanya muziki pamoja naye.
Ndio. Nawaza Tombi tuko naye hapa live ndani ya studio ya Moria FM. Ya mzee. Pole kwanza. Ongeza sauti kidogo. Bafans mjue kama sauti ya Tombi haitoki vizuri. Tunavaa mwili na huu mwili muda wote ule unaweza ukachange, unaweza kabadilika, unaweza kagonjwa. Na kwa sasa mzee wetu hayuko vizuri sana, ndio maana tumeamua kuongea na management ya kwake, itaongea mahali pake. So mzee wangu umetuambia kama mnaungana na Tom B. Tom B?
Tony B.
Tony B, okay. We ametuambia kama yeye wewe ni manager. Wewe ambao unaongoza kazi yake. Yaani mnatumika kwa hali gani? Msanse gani?
Kuhusu kazi jinsi tunavyotumika, sio mimi mwenyewe ndio manager, hapana, ila na mimi na faire part, niko miongoni kwa sababu naye pia mwenyewe ni manager, kwa sababu tunashirikiana kwa kila kitu.
Uko miongoni. Yeye ni msanii sio manager.
Sio kusema kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu anachangia niseme kwa vitu mbalimbali, tukihitaji kufanya kitu fulani, naye pia anachangia. Sio jukumu zote
No, pia huwa analeta mchango wake.
tunampatia manager kwa sababu bon, acha nikwambie ukweli, sisi tungali mwanzo ya muziki, ni tunaanza usanii huu pamoja naye, ndio kwa maana nisiseme tuna manager wengi, ila ni sisi ambao tunachangia kidogo, tunachangia maarifa pamoja na Tonny B TGM, ndio manager, sisi wote manager tunatarajia kupata wengine.
Ndio? Ndio. Ndio. Yaani kama kundi lote hamna jina labda ya kundi yenu ama iko aje?
Kuhusu jina ya kundi, ndio tuna jina ya kundi ambayo tunaita Wishman ama Wishman kama unajitambulisha kwa upekee, ila kama ni kwa wingi tunasema Wishman.
Naitwa Wishman. Wishmans.
Kwa sababu hii ni Kiingereza imewekwa hapa.
Wishmans.
Kama ni mmoja ni Wishman, kama ni wengi Wishman, ndio jina ya kundi yetu hiyo.
Wishmans, yeah. Okay. Kama kundi la Wishman, yani nyinyi wote umetuambia kama uko wewe sio manager peke yako tu, lakini kuna management wengine. Ni kama wangapi hivi?
Bon, kwa ngambo ya manager, bon, niseme niko miongoni, tuna wengine watatu,
Watatu. Yani ni wanne.
tunakuwa wengi wanne sasa hapo.
So, kama ni wanne, Ton alianza muziki mwaka gani?
Tonny B TGM, Tonny B TGM alianza muziki kama nilivyosema, ndo tumeanza ni kwa mwaka huu wa 2025, ndio mwaka ambayo Tonny B TGM ameanza muziki.
Kuanza, yes. Kwa huu mwaka. Na ashakuwa na project ngapi?
Tonny B TGM kwenye muziki niseme project zake ni kutunga muziki, kuzitoa kwa mashabiki zake. Bon, so niseme project hazikuwa nyingi, ila ameweka songi moja ambayo sasa iko line, unaweza kuitafuta unaipata, ambayo tunaitwa songi tunaita Confusion.
Ndio. Ndio.
Tonny B TGM iko pale, ndio project moja ya kwanza tumefanya na tunatarajia kupata zingine.
Ndio.
Unasema kama Tonny B ashakuwa na nyimbo moja iko live, iko ku line, donc iko out kwa mtandao wa kijamii. Na nyinyi kama management mna invest pesa ili afanye kazi yeye, na nyinyi wala nyie faida yenu kama ba manager mnaitoshaka wapi?
Na sisi kwa ngambo ya faida kwa sasa hatujafikiria haya kwa sababu tunatafuta tuinue talanti ya kijana wetu ama ndugu yetu, tunatafuta tuinue talanti, kisha mambo ya faida ama interet tunaichunga huko mbele. Mungu mwenyewe anafahamu, atujue itakuwaje, ila tukisema kwa sasa tuanze kutarajia mambo ya faida, naona nawaza tutafika mbali na so sana.
Ndio.
Unajua mji ambao tuko ndani Bukavu, hasa Kongo, bon, vitu vinakuwa vigumu saa zingine. Ndio maana kwa sasa tutarajie faida, tunaangalia jinsi ya kubeba kazi mbele ili tujue kesho inakuwaje.
Ndio. Okay, sana sawa kabisa. Tonny B yeye ni mgonjwa sasa hivi na itakuwa ngumu kuongea naye, eh? Itakuwa ngumu, labda unaweza kuongea ma ni mgonjwa, ni mgonjwa. Tonny B ni mgonjwa na pole sana, anahitaji apate matibabu, apate matibabu. So mzee wangu hapa hivi, ukiangalia sanaa ya Bukavu miaka kama 5 iliyoisha, ni kipi kibaya ambao wasanii walikuwa wanafanya ili wasipande?
Naam.
Ni kitu gani kibaya wala walikuwa wanakosea wapi ili wasipande? Donc defait ya nani, balikuwa na erreur gani balikuwa wanafanya pour que basivume en fait ba artiste ya Bukavu musenka ya inaisha?
Kwa hapo naweza kusema maartiste wa Bukavu, sijui niseme nini kwa hilo, ila niseme tu kitu ambacho kimezuia wao, kimewazuia kupanda kimuziki, niseme wamepungukiwa na mamanager, wameneja, wamebania hela na hawataki kuwapromote.
Ndio.
So siwezi kusema kama wasanii walifanya kosa fulani hapo nyuma, wanafanyaga kosa fulani hapo nyuma. Hii haitakuwa fair kwa sababu hatujajua sisi kesho yetu itakuwaje, na ndo tupo mwanzo.
Okay. Lakini mko wa managere baine, mko wa manager baine. Na gisi mko baine, eske hamuna besoin ya mwingine msanii mwenye support?
Kwa hilo sio tatizo kabisa, tunahitaji msanii mwingine wa kusapoti, tunahitaji.
Na mkisema msapoti msanii wa mnaendea kwenye fact gani? Mnaendeaka kunini? Donc anapashwa, donc condition ni gani pour que msapoti msanii?
Condition ni kusema unajiunga, unajiadhere kwa ile chama yetu ambayo tulihitaji hapa Wishman, unajiadhere pale na sasa unaeleza tu shida yako, bon, tutakupokea vizuri na tutakuwa na shida yoyote.
Ndio. Ndio. So tulikuwa na msanii Big Brother, ulimuona hapa studio. So akisema labda anakuja kuwaomba msaada kwa sababu ametuambia kama yeye hana management. Akisema leo anakuja jiunga na nyinyi kwa sababu umesikia kisha ameimba, kama na sauti nzuri, kama na mashairi mazuri, we unaelewa, umemsikia.
Ndio. Nimeipenda.
So akisema anakuja jiunga na nyinyi ili mumsupport kama mnavyosupport wasanii wengine kama Tonny B, anaweza kupitia kwa njia gani?
Sio njia ngumu, ni kutuona sisi na bila kusahau ya kwamba kitu ambacho nilisema kabla, mimi si manager pekee na tuna manager wengine, na hata msanii wetu Tonny B TGM anachangia kidogo kidogo ili kuendesha kazi zetu.
Ndio, ndio, ndio.
Ndo niseme ya kwamba akija nawaza kwa sasa, kwa wakati mgumu ambao tunao, labda niseme nao anaweza pitia kwa njia hizo hizo.
Ndio, ndio. Yani wasanii wengine wanakaribishwa.
Ndio.
Wanakaribishwa. So donc ba artiste, c'est ça l'opportunité. Mnapashwa watafuta manager njoo sasa. Banaweza pata mawasiliano.
Mawasiliano ndio wanaweza kupata kwa namba, sio vigumu.
Ndio unaweza wapatia namba, labda kuna msanii mwingine anahitaji sapoti ambaye anahitaji kujiunga na nyinyi, wala kuna management nyingine inataka kujiunga na nyinyi ili msogeze vipaji mbele. Kwa hiyo tuambie.
Kwa mawasiliano, kwa sasa namba ambayo iko hewani muda wote tunatumia rezo ya Airtel ambayo tunatumikisha muda wote. Tunaweza kupatia namba ambayo ni 098 44 39 277. So nirudilie 098 44 39 277.
Rudilia tena. Ile ni mawasiliano ya Wishmans ambao ni kundi linakuwa na sapoti wasanii wa Bukavu. Wasanii wa Bukavu.
Ndio.
Wishmans. E bwana, tulikuwa na besoin ya watu ba hivi, bebako na roho ya hivi. Ha? Niko naambia wewe mko unaniangalia hivi. Uko na madolari, uko na makuta, uko millionaire. Lakini ukisema support artist, ede ba artist ba Bukavu habakuwa hata bei, habakuwa share. Studio ziko bei chini. Ukiingia kwa Kenny Beatmaker, studio ni $20. Kisha $20. Video ukiingia kwa Retro Sam, ukiingia kwa Jeka Gabriel, ukiingia kwa Eli Schultz pale vile, video ni moins cher sana.